Ili kufikia lengo la uchumi wa takriban dola trilioni 1, upatikanaji wa nishati ya uhakika, nafuu na endelevu ni sharti la msingi. Nishati inapaswa kutizama kama kichocheo cha uchumi wa viwanda, hususan katika kuongeza tija na uzalishaji na ushindani kitaifa. Hivyo utekelezaji wa miradi mikubwa ya nishati unahitaji ushirikiano madhubuti kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Azimio la pili, ushirikishwaji wa wananchi na uwazi na kuboresha mawasiliano ya kimkakati kwa umma. Azimio linasema ni muhimu kuhakikisha ushirikishwaji wa wananchi katika mzunguko mzima wa mradi maarufu kama project cycle, kuanzia hatua ya maandalizi hadi utekelezaji, na hii itaongeza uwazi, uhalali wa mradi na kupunguza migogoro ya kutoka kwa wananchi na kuweza kufacilitate majadiliano ya wazi. Hivyo taasisi na mamlaka za umma zinapaswa kuboresha mawasiliano hasa kupitia majukwaa mbalimbali ikiwemo katika ulimwengu wa sasa hivi wa kidijitali ili kutoa taarifa kwa wakati na kujenga uelewa wa miradi na kuongeza imani kwa umma katika utekelezaji wa miradi ya nishati. Azimio la tatu, mabadiliko ya kimtizamo maarufu kama mindset shift na kuongeza uwajibikaji wa sekta ya umma na sekta binafsi ili kufanikisha mageuzi ya ubia. Na hili linawezekana kwa kuondoa mitizamo ya utegemezi, victim mentality, na kujenga kujiamini kwamba rasilimali tunazo na tunaweza kufanya chochote. Nafikiri rasilimali ya radi kidogo ndio imekataliwa. Sambamba na hilo, kuiga mbinu bora za kimataifa maarufu kama benchmarking badala ya kuwa taasisi za umma kujifungia na kuangalia mazingira ya ndani. Azimio la nne, mageuzi ya kimiundo kwa mashirika ya umma. Mashirika ya umma yanapaswa kuendeshwa kwa misingi ya kibiashara ili kuongeza ufanisi na uwajibikaji. Hii ni pamoja na kuyasajili katika masoko la mitaji ili kuongeza uwazi na nidhamu katika uendeshaji wa mashirika hayo. Vile vile kupunguza mwingiliano wa mamlaka maarufu kama miruzi kutoka taasisi mbalimbali za serikali kwenda kwenye mashirika ya umma. Vile vile kuruhusu uhuru wa kifedha, financial autonomy, wa mashirika hayo ya kiserikali ikiwemo uwezo wa kuhifadhi mapato na kuyafanyia maamuzi kwa haraka. Azimio la tano, uanifu wa mnyororo wa thamani ya nishati maarufu kama value chain integration, na imetolewa mifano mbalimbali. Azimio linasema kuna umuhimu wa kuainisha uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa nishati kupitia mfumo jumuishi maarufu kama integrated power systems. Hii itapunguza upotevu na kuongeza ufanisi katika uwekezaji na kuvutia sekta binafsi kushiriki katika miradi ya ubia. Azimio la sita, maboresho ya sera na mazingira ya uwekezaji. Sera na mifumo ya udhibiti inapaswa kuboreshwa ili kupunguza ukiritimba katika soko la nishati, kuongeza vivutio kwa sekta binafsi hasa katika usambazaji wa huduma za umeme kwa mtumiaji wa mwisho, na kuweka mazingira thabiti ya uwekezaji yenye uhakika wa sera zinazotabirika. Azimio la saba linaendana na lililopita, ni kuheshimu mikataba na utatuzi wa migogoro. Miradi ya nishati ni miradi inayochukua muda mrefu, inayovuka mzunguko wa kisiasa au awamu za kisiasa. Hivyo ni muhimu kuheshimu mikataba ya ubia. Mabadiliko yoyote yazingatie majadiliano ya pande zote mbili badala ya upande mmoja kufanya maamuzi. Hii itasaidia kulinda imani ya wawekezaji na kupunguza gharama za mitaji. Azimio la nane, ni vyema miradi yote ya ubia ifuate utaratibu wa ubia uliowekwa kisheria na sio vinginevyo. Azimio la tisa, kuna haja ya kituo cha ubia kuwa mamlaka kamili ili kupunguza ukiritimba na urasimu wa mlongo wa mrefu wa miradi ya ubia. 10 na mwisho, lakini sio mwisho kwa umuhimu, azimio linasema umuhimu wa majadiliano endelevu. Maendeleo yanahitaji majadiliano na mara kwa mara Ni majadiliano kati ya wadau. Kongamano kama hili linapaswa kuwa jukwaa endelevu na kubadilishana uzoefu na kutathmini sera zinazohusiana na mambo ya ubia na kuboresha utekelezaji wa miradi ya ubia katika sekta ya nishati na sekta nyinginezo. Nawashukuruni kwa usikivu. Hayo ndio yalikuwa maazimio 10 niliyoyabeba. Asanteni sana. Nawashukuru kwa makofi pia. Sikuyategemea.
Labda kidogo bila ruhusa ya Dr. Rioba, sijajua kama ameshaacha nani, kwa tuna utaratibu bila kuangaliwa muda. Nilikuwa nasema kwamba kwenye ile azimio la kuheshimu mikataba kuna uzoefu wa nchi kadhaa ikiwemo Kenya, wao kwenye sheria wameweka kabisa kwamba hawatokuja kutaifisha, kwamba mikataba ya ubia sheria yao, of course hata Nigeria wanasema haitokuja, hakuta kutokea nationalization. Sasa nilikuwa najiuliza siku moja kwamba Kenya hawajawahi kunationalize, lakini kwa nini wameahidi kwenye sheria kwamba hawatakuja kunationalize ikitokea tatizo lolote? Kwa hiyo nikafikiri kwamba sisi tunapaswa kwenda mbele zaidi, yani sisi ndio tunapaswa kuahidi kwamba hatutakuja kunationalize, kwa sababu Rioba akikaa pale akikuta mkataba ni mbovu mbovu, utaacha kunationalize? Nasema Rioba, namtania tu. Kwa hiyo kuna haja ya kutoa comfort hiyo kwamba sio tu kuheshimu mikataba, pengine sheria iseme categorically kabisa kwamba hatutafanya nationalization ikitokea jambo kama hilo. Sasa sijajua au lawyer.
Sijui kama mnaweza kuniruhusu. Yeah. Kuna vitu viwili kusema katika nani, useme hatuta nationalize sio sawa, kwa sababu kwenye katiba kuna haki ya kunationalize, lakini kuna jukumu la kulipa sawa sawa. Lakini tatizo tunalolipata kwa kipindi kilichopita hapa Tanzania ni mkataba tu unavunjwa, wewe unasikia tu kwenye wanaita TV or something kwamba umevunjwa. Yaani kule kutofuata taratibu zilizoko. Unaweza ukavunja mkataba, lakini fuata taratibu zilizoko katika kuvunja huo mkataba. Mikataba nani, kesi nyingi tulizokosa sisi kule Exide ilikuwa hiyo. Na ukishakiuka tu hiyo tayari umeshapoteza kesi. Na nadhani hata Mheshimiwa Rais alishazungumzia hiyo, jamani, hii mikataba tuende nayo vizuri. Kama unataka kuvunja, zungumza naye, mnaweza mka terminate sawa sawa, haiwezi kukudai hela. Lakini ninachofurahi ni kwamba kuna maendeleo makubwa sana katika kufundisha wafanyakazi wa serikali mambo ya mikataba. Kwenye ofisi ya Attorney General kuna mambo mengi sana yanafanyika huko ambayo ni mazuri, yanatupa moyo. Asante.